Nilimwambia stand yake mpiga debe kwamba asione Yanga hii sasa na ile Yanga ile ya kina nani, ya kina Moringa. Nilimwambia timu ambayo itakwenda kubufurua migoli mingi basi ni hao wapiga debe, na ni kweli. Na nilimwambia hii mechi ya kisasi na kwenda kumuuliza wakiwa na George Masawe yule walitufungaje fungaje kipindi kile. Sasa wakujua kama kuna wachezaji sasa kina Mzize wanatakiwa na Manchester huko, watu wenye hadhi ya hali ya juu wamekuja kwenye kikosi cha mabilioni ya pesa ambao kikosi kinakiitaga kwamba cha kode ndefu. Kwa hiyo salamu hizi mwambieni mtoto wa Modi namtaka kwenye fainali, kwa sababu najua yule Masau Bwire mpaka sasa hivi uko aliko kwenye fainali ana haha namna namna, na mtoto wa Mudi uko aliko, aya, akikutana na wale Singida Black Star anaweza akajifungisha ile mradi anikimbie, lakini wanazungu wanakuambia kwenye kichaka hiki no street not surrender. Mwambieni mtoto wa Mudi aje kwenye fainali nitamgonga. Yaani ile tarehe 8 alonikimbia, naomba safari tusikimbiane kwenye fainali hii.
Bana Mashaka, mechi ijayo JKT, wewe uogopi?
Nani JKT? Watoto wa Masau Bwire. Kwanza Masau Bwire nakumbuka 2022 23. Mechi ya kwanza nimemdufua 5, mechi ya pili tukatoa sare kwenye mimaji. 2024 25 mechi ya kwanza nimemchapa 1, mechi ya pili tukatoa sare nyumbani kwake. Sasa kwenye nusu finali hii Masau Bwire anakwenda kumuuliza alipataje pataje sare. Tena ikiwezekana wale TFF maana wanapelekaga mechi hizi mikoani kwenye nusu finali. Naomba ikiwezekana watupeleke pale pale Bunju, kwa sababu ule uwanja wa nani ule wa Masau Bwire pale wanaita Mbweni pale. Yanga tangia tuanze kucheza hapa hatujawahi kupata ushindi. Uongo ndugu zangu ne?
Unadhani kwa nini?
Sasa sijaelewa ule uwanja una nini? Sasa kwenye nusu fainali hii naomba bodi ya ligi wasitupeleke mikoani. Kama kwenda mikoani mpeleke mtoto wa Mudi na wale nani Singida Black Star. Ila mimi na wale watoto Masau Bwire naomba nipeleke pale Mbweni ili niende nikauchunguze ule uwanja, kwa nini hatupatagi matokeo. Na mimi katika mtu ambaye nilikuwa namhitaji ni Masau Bwire, hatimaye kwenye mdomo wa mamba. Naomba bodi ya ligi wasitupeleke mikoani, watupeleke pale pale Mbweni na kwenda kumuuliza kwenye uwanja ule kuna nini. Nitakwenda na mizinga yangu kama kawaida yangu. Niwaambie Yanga hii zile ile miguu uliona inapigwa ile rafiki yangu inaitwa Long Rangers, ile rafiki yangu Blockbuster One Mize inaitwa Fantastic. Yaani namuona nani wale JKT anakwenda kunikimbia. Baada ya JKT mtoto wa Mudi naomba asinikimbia atakapokutana nani akina Rupia wale nani wale. Wale nani Black Star wale. Yaani kwa pila hili niliangusha kipigo cha paka mwizi, naona mtoto wa Mudi dhahiri kabisa anakwenda kunikimbia mimi. Kwa pila lile la kina Mwamposa lile na waganga kama wote, naona dhahiri kabisa mtoto wa Mudi anakwenda kunikimbia kwenye finali. Na mtako kwa udi, mwambieni mtoto wa Mudi, wanaume wameshinda G7 huko. Kuna Umoja wa Mataifa kuna kundi linaitwa G7 huko. Wewe Umoja wa Mataifa kuna kundi linaitwa G7. Sasa G7 ndio imemhusu nani huyu? Huyu nani? Nani? Mpiga debe huyu. Kwa mwambieni mtoto wa Mudi, wanaume wanasema anakuhitaji, ila kwenye ligi kuu tushamaliza sisi, tushamaliza sisi. Yanga hii ni hatari kaka. Umeona?
Polo, umemwona Stephane Aziz Ki leo na moto wake, tuambie.
Kwanza hizi salamu ziwafikia watoto wa Modi. Maana watoto wa Modi wale ndio walikuwa wanachonga kule wale. Wanasema Aziz Ki tangia mchukue dada yao Mobeto, walisema Aziz Ki kiwango kimeisha. Lakini sasa leo amezilishia kwamba mwamba bado yupo. Unajua mtu wenye matunda siku zote upigwa mawe. Ule ni mtu wenye matunda. Na hii tangia FA ianze hii hapa, tangia ianze huko, hakuna mchezaji hata mmoja aliofunga goli 4 peke yake. Kaka, hakuna kaka. Ni zana zana tatu, lakini 4 hakuna. Ni Aziz Ki peke yake. Mwite shemeji, mwite sasa Toto Mudi na hisi uko naumia kweli kweli. Sasa Aziz Ki amewaonyesha, si mlisema kiwango. Hebu angalia ule mgoli uliopiga ule. Ule mgoli nimekuambia ile inaitwa fantastic kaka. Angalia ule mgoli ule. Hii inaitwa blockbuster one missile. Ukidaka maini bandama figo na kuvunja ule mwamba. Yule mwamba nilivyomwona kakunja mguu mmoja buku nikaona mechi imeisha hii. Kwa hiyo tuambie Toto wa Modi, Aziz Ki ndo yule pale. Kwa hiyo kama anahitaji muone Aziz Ki, waambie tukutane finali, ndio atamjua Aziz Ki ni nani. Yule mwamba ni hatari. Wewe unafikiri nani wale Barcelona kumtaka Aziz Ki, unaona ule swala la kitoto toto hilo kaka.
Barcelona tena.
Aziz Ki anamtaka Barcelona, Mzize anamtaka Manchester. Una taarifa kaka? Sisi tuna wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Ukisikia kwamba kikosi cha Interpol ndio hicho hapo sasa. Kaka, hii ni hatari kaka. Mimi wewe mtu wana mchezaji anaitwa Debora kaka. Yaani hiyo ni sasa sisi tuna wanajeshi wana Debora.
Sio Debora.
Ana twende kwenye bodi ya ligi ya TFF kwenye usajili, wakati tunamsajili yule mchezaji wao, twende tukaangalia anaitwaje. Anaitwa Debora Mavambo. Ile la Fernandes wanaliongezeaga wao. Anaitwa Debora Mavambo. Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo waambie na watoto wa Modi, Polo amepigwa lete.
Unasema kwamba Nataka watoto wa Mudi finali. Mbona mna tarehe 8 mechi hamtaki irudiwe tena?
Nani? Mechi ile kwanza mi kwenye ligi kuu, mi kule tayari kuna mechi zangu 4. Na mechi zenyewe labda nikutajie kabisa. Mi ya tarehe 8 nimewachia kasi. Kasi kule wanapiga vichwa tu na dana dana kaka kaka kaka. Ikija kuisha ile kigonga kichwa cha mara mwisho kasi. Yanga na pointi 3 za kasi hizo. Mechi ambazo mimi nimezibakiza. Tarehe 20 niko na nani wale Fountain Gate. Nikirudi hapa na kipiga zidi ya Namungo. Nikitoka hapo namfuata nani Nyapala, Mwadajela yule, nani Mjela yule nani Tanzania Prisons. Nikirudi hapa namaliza na Dodoma Jiji natangaza ubingwa, alafu mtoto Mudi namwacha malize vipolo vyake vyote. Na kuwa namzidi pointi 1. Alafu ile tarehe 8 alokimbia mtoto wa Mudi. Kasi kula anapiga dana dana. Baba akija kutumbukiza hivi namuona kasi tayari Yanga na pointi zake 3 na magoli yake 3. Nikichangana na ile moja Yanga anatangaza kombe la Golden Nifu kwa pointi ngapi? 4. Na hapo mtoto wa Mudi bado haja.
Pointi 4 tena.
Kwa sababu Kwani wewe hujasikia taarifa?
Mmeshajipa pointi 3. Sijasikia, niambie.
Aya, na kumegea za ndani.
Za ndani kabisa.
Mpaka sasa hivi Yanga kashapewa pointi 3 na magoli 3. Nini hizo za ndani hizo? Kaka hizo ndani.
Sasa mzee wa utopolo unachukuaje pointi 3 hujamkaba Mpanzu?
Mpanzu nani? Mwambie huko kuna Likangalombo huko kaka. Kwa sababu huyo Mpanzu na Likangalombo, Mpanzu kwa Likangalombo, Mpanzu ni mwanafunzi, sijui nielewana sijui. Sasa ushawahi kuona mwanafunzi akacheza na mwalimu? Kwa hiyo mwambie, na ndio maana hiyo mechi ya tarehe 8 za ndani na wamegea. Kumbe kwa ilisha ile mechi hata Mpanzu kachangia, kwa sababu Mpanzu alivyomwona Likangalombo katangazwa Yanga. Tena alivyoanza kukichafua zidi ya Pamba kule Mwanza kule. Yule Mpanzu alivyomchungulia Likangalombo kule, kachezesha ile inaitwa utatoa utoi. Mpanzu akamwambia wewe mwambie TFF hiyo mechi isogeze mbele. Kwa Mpanzu naye kachangia, na ndio maana ile mechi wewe unafikiri TFF mpaka kwenda kutafuta mawakili kutoka Kenya, wewe uogopi?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.